Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Ndugu zangu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya Uislamu, neema ambayo kwa mtu ambaye amejaliwa kuipata neema hii, basi nyingine zote ni kukamilisha tu neema. Lakini hata akazikosa zote akapata hii ya Uislamu, basi huyo hajapunjwa. Na mtu ambaye atakosa neema ya Uislamu, basi hata akapata neema gani, huyo atakuwa ni mwenye kupata hasara. Kwa ndugu zangu, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Neema hii kuishukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutenda kwa mujibu wa vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameamrisha watu watende. Maana ni kwamba inatakiwa kutenda yale ambayo yanaelekezwa katika Uislamu, na kutenda huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegawa majukumu ili watu wafikie katika huo utendaji, ili utendaji uweze kupatikana kikamilifu. Katika kugawa majukumu, miongoni mwa ugawaji aliyoufanya ni yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ataulizwa wale aliyowachunga. Raia ni vile vinavyochungwa. Ndio hata katika Kiswahili wakachukua neno raia, ba huyu ni raia wa nchi hii, maana ni raia ambaye anaongozwa na serikali ya nchi hii. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu ataulizwa alichokichunga. Uchunga huu uliotajwa hapa ni uchunga ambao umekusanya kila lile ambalo lina maslahi ya kidunia na ya kiakhira. Akaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, kiongozi imamu ni mchunga na ni mwenye kuulizwa aliyowachunga au anaowachunga. Imamu, tunaposema imamu hatumaanishi yule anayeswalisha tu basi, yule ni imamu, naye pia pale msikitini ni mchunga, lakini ila ikitajwa imamu ni kila kiongozi ambaye kiongozi huyu amepewa uongozi, basi ni wa nchi, amepewa uongozi mkuu wa Waislamu wote, amepewa uongozi wa kijiji, wa mtaa, wa kata, wa wilaya, vyovyote vile itakapokuwa kwamba chini yake kuna watu ambao yeye ndio anawaongoza, Basi huyu atakuwa ni rai, ni mchunga kwa wale anaowaongoza. Kwa ni lazima atekeleze majukumu yake kulingana na kazi ambazo wale wamempa au Mwenyezi Mungu amempa kazi hizo, sababu kila kiongozi ana majukumu yake. Sasa yale majukumu yale, wewe ni mchunga, kama hutoyatekeleza kwa wale unaowachunga, kwa wale unaowaongoza, basi jua siku ya Kiyama utaulizwa. Warajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi, mwanamume ni mchunga. Akisema mwanamume ni mchunga, manake ndani ya familia yake, kuanzia mke wake na watoto wake na wengine wote ambao wako chini yake. Kwa maana yeye ni mchunga kwa ile familia yake ambayo inamtegemea yeye. Lazima ahakikishe kwamba wanaishi maisha yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Lazima ahakikishe kwamba wanapata kile ambacho kinahitajika kupatwa na yeye ndiye anayetegemewa kukileta, kuanzia masuala ya chakula, mavazi, makazi. Yeye ni mchunga. Asipotekeleza haki zake hizi na hali ya kuwa uwezo wa kuyatekeleza upo, maanake atakwenda kuulizwa kwa nini hakutekeleza haki hizo. Yeye ahakikishe kwamba mafunzo ya dini ndani ya nyumba yake yanapatikana. Kama hayatopatikana mafunzo ndani ya nyumba yake, familia yake wakawa wanaishi vile wanavyotaka wao, maanake ni kwamba atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kwa nini familia yake waliishi vile walivyotaka wao. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri akasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, enyi ambao wameamini, zikingeni nafsi zenu na ahli zenu na moto. Nafsi zenu na ahli zenu zikingeni na moto, wakinge hao na moto. Kuwakinga ahli na moto ndo huko kuwaelekeza kwenye lile ambalo litawaepusha na moto, kuwaelekeza kwenye lile ambalo litafanya wapate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwaweka mbali na machukivu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufanya hivyo, basi itakuwa ndio umewakinga na moto, na wakati huo na wewe mwenyewe pia umejikinga na moto. Kule kujikinga wewe mwenyewe ikawa unaswali sala tano, ukawa unaepuka yaliyoharamishwa, lakini ahli zako hawayaepuki, wanayatenda yaliyoharamishwa, basi bado hujaitekeleza hii amri kwa ukamilifu wake. Wewe ni khain. Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha wa rasulahu wa takhunu amanatikum, enyi ambao wameamini, msimkhini Mwenyezi Mungu na mtume wake na mkazikhini amana zenu. Wewe kule kuwaacha ahli zako wakaishi vile watakavyo, umefanya khiana. Wewe umeaminiwa, umepewa amana ya ulezi. Huu ulezi huu ukilea vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameamrisha na anaridhia, maanake umetekeleza hii amana. Lakini kama utalea kinyume chake, maanake hukutekeleza amana hiyo. Wewe utakuwa umejitia kwenye matatizo makubwa, kwa sababu nafsi yako umeshindwa kuikinga na moto. Ndugu zangu, jambo ni zito sana kuliko tunavyotarajia na tunavyotazamia au tunavyoliona na kulihesabu. Lakini jambo la malezi, jambo la amana ni jambo gumu sana na jambo pana sana. Upana wake ndio huo wa kwamba wewe popote ulipo uhakikisha kwamba familia yako wanaishi vizuri. Lakini pia Mtume swalla sallam asema walmar'atu ra'iyatun fi baitiha au fi baiti zawjiha, mwanamke pia ni mchunga nyumbani kwa mumewe au nyumbani kwake. Yeye ndio aangalie watoto wanaishi namna gani, yeye atazame watoto wanaswali pale nyumbani, sababu yeye muda mwingi anabaki nao, na hizi hali zinatakiwa zianzie watoto wakiwa wadogo. Mtoto kuanzia pale akianza kupata fahamu ya kujua baya na zuri, miaka 7 aghlabu inakuwa basi mama ahakikisha anamzoesha maswala ya kuswali, Anamzoesha kutia udhu. Lakini yote haya hayawezi kupatikana ila kwa kuandaliwa mama hao, ima waandaliwe wakiwa wadogo, mabinti wadogo, au basi hata wale mama watu wazima pia wapate miongozo, waelezwe na kuelekezwa ni namna gani wanatakiwa walee watoto wao. Kwa kufanya hivyo basi, kwanza wewe baba ambaye ndiye mwenye nyumba ile aliyopo mama yule na watoto wale, itakuwa umetekeleza wajibu wako. Lakini na huyu mama naye akayasimamia yale ambayo wewe umejitahidi akapata ujuzi wake, basi itakuwa tayari na yeye ametekeleza jukumu lake. Kinyume cha hivyo, wote watakuja kukurejea wewe baba, itakuwa umehini. Mal asafi shadidi, siku hizi katika miji yetu mingi na vijiji vyetu unaweza ukakuta kwamba kina baba hawana habari kabisa na swala la familia zao, na kuna kwingine unaweza ukakuta kina mama wanakwenda darasani wao wenyewe tu kwa utashi wao. Mama anasoma, anahudhuria darasa, anajifundisha, lakini baba wala hana habari kabisa. Tena mwingine humzuia hasa mkewe, bwana, wewe kila siku unaenda huko darasani unakwenda kufanyaje? Mimi sitaki uende darasani. Badala ya kwamba yule mwanamke anampunguzia yeye mzigo huko akhera, kwa sababu yeye atakwenda ulizwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Allah Allah fi nisai fa innahunna amanatun indakum waman lam ya'mur imra'atahu bisalati wastahaqqa min Allahi uquba. Mcheni Mungu, mcheni Mungu kwa hawa wanawake hawa, kwa hakika hawa ni amana iliyo mbele zenu. Yule ambaye hamuamrishi mke wake kuswali, basi amemkhini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na anastahiki kwa Mwenyezi Mungu kuadhibiwa. Ndio ile la takhunu Allah wa rasulahu wa takhunu amanatikum. Tukasema kwamba ile ni nini? Amana, miongoni mwa amana na wale ahali zako. Unaona hii hadithi anaweka wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hao wanawake ni amana iliyo mbele zenu. Kwa ndugu zangu, amana tuitekeleze. Malezi ndio kitu muhimu sana, na kina baba, arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio waangalizi, ndio wasimamizi kwa wanawake. Kwa wao wajitahidi sana kuwasimamia, lakini hii haina maana kwamba wewe mama, kwa kuwa mumeo hatekelezi wajibu wake, basi na wewe ujiweke mbali na yale yaliyoelekezwa na dini, ujiweke mbali na kutekeleza, ujiweke mbali na kulea watoto malezi mazuri, eti kwa sababu mwenyewe si baba yao mwenyewe si shauri yake bwana. Hapana, kila mtu ana nafasi yake. Huyo baba huyo atakwenda kuadhibiwa kwa kutomwamrisha mkewe kuswali, kwa kutohakikisha mkewe anasoma, anayejua dini. Lakini na huyu mama naye huyu atakwenda kuadhibiwa kwa kuwaacha watoto wake wakaishi pasi na kufuata dini, wakaishi pasi na kuisoma dini, wakaishi pasi na kuswali swala tano. Naye atakwenda kuulizwa kwa upande wake, kwa sababu naye ni raia. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, na mwanamke pia ni mchungaji katika nyumba ya nani? Ya mume wake. Kwa sasa na wewe pia utaulizwa. Sasa kama huyu baba huyu hana habari, wewe mwache akae kando, wewe endelea kutekeleza majukumu yako, mwachie na dhambi zake, atajua mwenyewe. Ndugu zangu, malezi sasa hivi ni jambo gumu na zito sana. Jitahidini sana kwenye malezi, tuwaleeni watoto wetu kwa kuwaelekeza na kuwasimamia na kukaa nao kwa karibu sana. Kuna mambo mengi sana ambayo yapo katika jamii zetu. Kuna mambo ya kuwalingania vijana watoke kabisa katika dini, tena waitakidi kwamba hakuna Mungu kabisa. Hizo ni harakati zipo, na watu hao mulhidina hao ambao wao kazi yao kubwa ni kulingania watu kwenye kukosekana dini, na wana hoja zao ambazo wanazitoa. Sasa kama mtoto wako atakutana na watu hawa na yeye hukumlea toka chini katika malezi ya dini, hukumlea katika kujifundisha ni nini dini yake, nini haki za Mola wake zilizo juu yake, Ni zipi sifa za Mola wake? Akakutana na mulhidi, akajengewa hoja zitamuingia mara moja. Matokeo yake kijana atatoka katika Uislamu, ataitakidi kwamba hakuna Mungu, lakini mtu wa kwanza kuadhibiwa kwa itikadi yake hii ni wewe baba, ni wewe mama. Haya ni mambo yapo. Kuna wengine wanalingania watoto wa kike wasiolewe, si watoto tu, bali kina mama, mtu asiolewe na aliye ndani ya ndoa pia atoke, kwa sababu wanasema ndoa ni utumwa. Miongoni mwa hoja zao ni kusema kwamba inakuwaje wewe mwanamke eti iwe mambo yako yote yako kwa mumeo, hata ukitaka kutoka tu mpaka uwage, utaka kwenda popote mpaka umwage mumeo. Ina maana gani? Huu si utumwa huu? Sasa haya ni maneno ya watu ambao hawakulelewa katika malezi ya kidini, watu ambao wamekulia katika malezi hasa ya kimagharibi. Sasa hebu tizama mwanao kama anakutana na mtu kama huyu akaivishwa vizuri, hakuna haja ya kuolewa. Sasa mimi natamani mtoto ambao watoto wanapatikana tu, unaweza wewe ukatafuta tu mwenzako rafiki basi, lakini kila mtu mkishamaliza shughuli zenu aende kwake. Hakuna kwamba mtu uolewe chini ya mtu. Kwa maana yake ni kwamba mtoto huyu anaelekezwa kwamba aje aishi kwa uzinzi. Pale akihitaji mtoto basi ende kazini apate, na hata pale ikiwa ni haja tu ya kimaumbile pia ndiye akaikidhi tu huko, mambo yamalizike. Sasa ni dhambi hizi atazipata nani kama sio nyinyi wazazi ambao mumetoa fursa katika ubongo wake haya yajiingie? Kuna watu wanalingania kwenye uhuru wa maamuzi juu ya jinsia ya mtu. Mtoto achague mwenyewe jinsia yake. Nikisema jinsia nafikiri naeleweka, eh? Mnanielewa kina mama nikizungumzia habari ya jinsia? Inawezekana sieleweke. Basi jinsia maana yake ni kuwa mume au mke. Umeelewana? Mtu kuwa mwanamume au kuwa mwanamke ndio jinsia. Kwa hiyo mtoto umemzaa ni wa kiume na ukampa jina ukamuita Athmani, lakini afikie mahali aambiwa ana khiari, akitaka awe mwanamke, hata kama aitwa Athmani vile vile, lakini awe mwanamke, apate mume wa kumuoa. Umemzaa mtoto anaitwa Hamida, lakini achague mwenyewe kuwa mwanamume na yeye aende akaoe mwanamke kama yeye. Hapo ndipo ulimwengu ulipofikia. Na hata yule atakayechagua kuwa mwanamume mwenyewe ataamua mkewe awe nani, awe mwanamume kama yeye aliyechagua kuwa mwanamke, au ende akaoe mwanamke. Hata yule aliyechagua kuwa mwanamume katika hawa wanawake, aliyechagua kuwa mwanamke, naye pia awe huru kuchagua aolewe na mwanamume au atafute mwanamke mwenzake, au asiolewe, awe single mother, kama vile ambavyo ambiwa ukitaka usiolewe, utaishi tu mwenyewe, ukitamani hiki utafanya, bora wewe tafuta pesa, uwe na pesa zako tu. Hapa ndipo ulimwengu ulipofikia. Sasa kama watoto wetu hatutowalea malezi ya kidini, ni nini kitakachokuja kutokea baadaye? Sisi wazazi kwanza tutakuja kupata majuto makubwa sana hapo baadaye. Tutakuja kupata matatizo. Unatarajia kupata wajukuu, watapatikanaje? Na kumbe mwanao wa kiume ni mke, hana haja ya kuoa, yeye kaamua olewe. Utapataje wakati mwanao wa kike kaamua olewe na mwanamke mwenzie, au ni mwanamume kaamua amuoe mwanamke mwenzie? Utapata wapi wajukuu? Hawatopatikana. Mbali na kwamba watu wakishakuwa katika hali kama hizo wanakuwa hawajali chochote. Umefikia wewe ni mtu mzima, Pengine ungetaraji ungekuwa na mkaza mwanao akakusaidia akakulea, mwanao wa kiume aoe, mkaza mwana akulee, lakini ambiwa hakuna, huyu hataki kuoa, ni mwanamke. Lakini hata taifa letu pia litapata hasara. Watu watazaana vipi ikiwa hali ni hiyo? Na taifa lolote ili liendelee kiuchumi, kielimu na kila jambo lazima liwe na watu wa kutosha. Hivi leo mtu yoyote anafahamu kwamba nchi kama China iko mbali sana kimaendeleo, mpaka hizo nchi za magharibi zenyewe zinatamani maendeleo ya China. Lakini je, China ina watu wangapi? Na watu wengi sana. Huko kote, sio Indonesia. Indonesia pia ni nchi na watu wengi sana, ikapata maendeleo ya haraka. Kwa maendeleo yoyote ya kiuchumi na vinginevyo yanahitaji watu. Sasa ikija ikifikia kwamba hawa watoto wetu wote hawa tuliowazaa hawa kuanzia miaka 7 kurudi chini, ikafikia kwamba wote hawa wameingiwa na hizi fikra, wa kike hataki kuolewa tena, pengine na kule kuzaa pia anaona itakuwa ni usumbufu. Wa kiume hataki kuoa, ni mke aolewe, au ni mume aoe mwanamke mwenzake ambaye anajua kwamba, aoe mwanamume mwenzake ambaye anajua hatazaa. Je, miaka hiyo nchi hii itakuja kuwa na watu? Itakuwa hakuna watu. Kwa hiyo dini ya Kiislamu katika vitu ambavyo inachunga maslahi yake, hata maendeleo ya kijamii vile vile, ndio ikakataza wanaume kwa wanaume kuolewa, bali hata mwanamume kufanywa kitendo kile au kumfanya mwenzake, bali hata mume kutotumia ile njia ambayo italeta matunda pia imekatazwa. Moja katika sababu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tanakahu takthuru, oaneni muwe wengi. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tanakahu takthuru, oaneni muwe wengi, fa inni ubahi bikumul umama yawma alqiyama, kwani mimi nitajifakharisha kwa wingi wenu kwa watu wengine siku ya Kiyama. Hayo ni maslahi ya kiakhera, lakini ya kiduniani ndio hayo niliyosema. Huoni kama hapo Uislamu umechunga maslahi ya kidunia pia? Lakini kikubwa ninachotaka kusema, tulindeni watoto wetu. Kuna mambo mengi sana sasa hivi watoto wa kiume wanaingia kwenye kutumia madawa ya kulevya, lakini ikiwa tutawaachia hatuwalei vizuri, maanake ni kwamba tumewaacha waingie katika hayo mambo tena wakiwa bado ni wadogo, au hata kama si wadogo, lakini wakose msingi utakaokuja kuwazuia, wakose msingi wenye kinga itakayokuja kuwazuia hapo baadaye kuingia katika vitu kama hivi. Watoto wataingia katika ujambazi, uhuni, wizi. Watoto wale ambao watajaliwa hawa watakuja kuwa waizi tu, wenda wakafanya ufisadi huko, ulimwengu uharibike, lakini kwa sababu ya kukosekana misingi wakiwa wadogo. Lakini mbali ya hivyo pia kuna ukatili pia watoto wanafanyiwa. Hii kuwaachaacha tu watoto pasi na kuwalea vizuri, pasi na kuwa karibu nao, anaweza akafanyiwa ukatili, alafu wewe baba au wewe mama usijue kwamba mwanao kafanyiwa ukatili, au vile ukajua tayari ameshafanyiwa ukatili, unakuwa sasa unajuta majuto mjukuu. Lakini kumbe kama ungelimshikilia vizuri mwanao, ukajua mwanangu saa hii anakuwa wapi, saa hii anakuwa wapi, wala yote hayo yasingelikuwapo. Kwa ndugu zangu, tuleeni watoto wetu malezi mazuri. Kubwa zaidi, madarisi zipo alhamdulillah. Kama huku kwetu Kondoa, kila kijiji kina madrasa, hakikosi madrasa tena kubwa tu, na pengine si moja mbili. Kikubwa ni kwamba tusomesheni watoto, tuwakabidhini walimu watoto, na walimu nanyi mkikabidhiwa watoto wasomesheni, wasomesheni.
Na kitu kikubwa cha kuwapa watoto ni adabu. Hakuna kitu ndugu zangu kama adabu. Kwanza ya mwalimu mwenyewe uwe nayo adabu, kwa sababu ukisomesha mwanafunzi wako atakuiga wewe tabia ulizonazo. Sasa kama wewe mwenyewe hujali mzee, hujali Muislamu mwenzako, wewe mwenyewe ni jeuri kweli kweli, wewe mwenyewe huambiliki, husikizi la mtu yoyote, wewe unadhani mwanafunzi unayemfundisha atakuwa na hali gani? Maanake huyu atakuzidi wewe kwa ukosefu wa adabu.